Wazee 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 wazee, ni Allymajusty, Allymajusty. Jana palikuwa na mchezo mwingine ukiachana na mchezo wa CR7 pamoja na ndugu yetu Makolokolo Ali White, palikuwa na NDULI na Kiwembe. Kumbukwe NDULI na Kiwembe mechi ya mwisho kabisa. NDULI alipata goli dakika za jioni kabisa ikawa 3-2. Kwa jana ilikuwa kama rematch. Mechi ilienda sare katika seti ya majioni mpaka kwenye tege ya 8 ikawa sare. Tege ya 9 na 10 kazaa magoli. Tege ya 9 ambayo bwana NDULI alianzishiwa akapata goli, maana NDULI alianzishiwa tege na Omary Kiwembe akapata goli, na baadaye akaanzisha ikawa kama Omary Kiwembe kachoka hivi, kaona hana tena ngoma ya kupeleka. Alimwanzishia tege Omary Kiwembe NDULI, afu akashika Meja, NDULI akashtua, Omary Kiwembe akacheza tege ya kujiacha hapa. Hapocheza tege ya kujiacha, NDULI akapiga kama kawaida, akala akala, akacheza hapa. Kiwembe akashika huku, NDULI akatoka Meja. Umeona eh? Kiwembe akatoka hapa, NDULI akatoka hapo. Umeona eh? Kiwembe akatoka hapa, NDULI akamlenga. Umeona eh? Kiwembe akatoka hapa, NDULI akatoka na mtoto huyu. Kiwembe akamaliza, NDULI akatoka na mtoto huyu. Kwa Kiwembe hapa akashtua, alivyoshtua ndo bao likatamatika kwa upande huo hapo. Kwa NDULI akaweka hapa, Kiwembe akala, NDULI akacheza hapa, Kiwembe akala, NDULI akatia hii atisile hii. Apotia atisile hii kwa bwana Kiwembe akacheza hapa, akala, akacheza hii, NDULI akaweka hii, Kiwembe akaweka hii, NDULI akaweka hii, Kiwembe akaweka hii, NDULI akaweka hii, Kiwembe akaweka hapa, NDULI akaweka hapa, bao likawa limeisha. Yaani hapa tu mpaka bao likawa limeisha, kawa anacheza tu, ila bao hapa likawa limeisha. Kwa akapata goli bwana NDULI akapata goli katika mchezo wa 9. Katika mchezo wa 10 ambao NDULI pia alipata goli. Kiwembe alikuwa anaona kabisa ngoma ishakuwa ngumu, haizi tena kumtafuta. Na kaanzishwa yeye, alianzishwa tege, NDULI akashika Meja, akashtua, akashika Meja, akatoka hapa, akamaliza. Hii ni tege ya kawaida kabisa. Kama unaitaka hii tege yote package yake, nenda katika channel ya Bingwa Kabali Yao, ameielezea vizuri sana. Kwa hiyo NDULI akashika hapa. Kwa hapa wengi wanashikaga hapa kitaalamu ambao ni sare. Ukikosea unaweza ukafungwa au ukashika hii pia bado ni sare. Sasa Kiwembe sijui alikuwa anaona patapotea, mechi ishakuwa, akataka tu kubabaisha, ni kwamba kuweka kama kubabaisha, akashika mguu huu. Umeona yuko NDULI akamlenga, Kiwembe akapiga hapa. Ni kama alikuwa anababaisha, bao ulikuwa unaona kabisa hawezi kupata. Kwa hiyo NDULI aliposhtua, Kiwembe akacheza hapa, then akapiga hapa, alafu akapiga hizi mbili. Kwa hiyo akanatembea single ile bao. Umeona akawa anatembea single. Kwa hiyo NDULI akashika hapa, Kiwembe akamaliza. NDULI akatoka hapa, Kiwembe akatoka hapa, NDULI akacheza hapa, Kiwembe akatoka hapa, NDULI akamwekea hapo. Kwa hiyo hapa Kiwembe bao likawa kwake tena, alimbebi. Kwa hiyo Kiwembe akacheua afu akasota. Umeona eh? Kwa NDULI akatoka hapa, Kiwembe akasota, NDULI akatoka, Kiwembe akacheza hapa, NDULI akaeka hapa. Kwa hiyo hapo tena ikawa tena bao lisisile, bao tena lisisile. Kwa hiyo NDULI akapata goli la pili katika tege ya 10. Kwa hiyo NDULI akapata goli mbili katika tege mbili za mwisho, ila hii tege ilikuwa kama Kiwembe hana tena cha kupoteza, alikuwa tu anababaisha babaisha apate goli. Wazee wazee wazee, ni Allymajusty Draft Tz. Usisahau kusubscribe, usisahau ku like na kucomment. Wazee wazee wazee, kitu ambacho naomba ni kwamba like zinakuwa nyingi, viewer wanakuwa wengi sana, lakini subscriber bado ni wachache. Subscriber, tukiwa na subscriber wengi ndio kidogo tunapata ile nguvu ya kuendelea ku highlight haya magoli ya mechi ambazo zinaendelea. Kwa wazee wazee wazee, usisahau kusubscribe channel ya Allymajusty Draft Tz. Subscribe yako ndo kitu pekee ambacho kinanipa mimi nguvu. Kwa hiyo tujitahidi sana kusupport kwa ku subscribe channel ya Allymajusty TV. Ciao.